Tunaendelea na darasa letu safi kabisa, darasa safi kabisa ambayo tunajifunza vitu vizuri vikali ambavyo vinatusaidia sisi tuendelee kuimprove zaidi tukienda juu kimuziki. Tutaenda kufanya kitu kidogo sana ambacho kipo kwenye ufunguo wa C, mshiko ni C shape. Kwa hiyo tutaenda kufanya tu kitu kidogo kinalia hivi. Yaani hapa ni rahisi sana, unashika tu C shape, unaipiga tu tundundunda, unashika hivi paka kwenye uzi namba 1 tundundunda. Kwa hiyo unashika tundundunda, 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 tundundunda. Hapa unachombezea kwenye uzi namba 3, uzi namba 3 na namba 4. Sawa, kwa hiyo unafanya, alafu hapa ni A shape. Sawa, ni rahisi sana. Unashika tu C shape, alafu unachombezea hapa kwenye bridge ya 4 unachombezea. Kwa hiyo unashika kodi yako inalia. Kwa hiyo alafu A shape yenyewe unachombezea kwenye uzi namba 2. Unarudia tena. Sawa, yaani ni rahisi sana, inalia tu hivyo. Tu uzi namba 4 tu dun, tun, tun. Kwa hiyo inaenda hivi. Mara mbili tende te te te. Hapa kwenye hii doti. Kwenye hii doti ndio unakuja kushika uzi namba 4 kwenye hii doti. Kwa hiyo unaipiga alafu A shape unaichombezea kwenye uzi namba 2. Hakikisha hizi zinalia vizuri. Kwa hiyo hapa mishiko ambayo unacheza ni ambao unashika mishiko iliyo kamili ni C shape ambayo ndio ya kwanza, alafu ya kuchombezea ambayo ndio, alafu unarudi tena kwenye A shape. Yaani ni rahisi sana, itakuwa inaenda tu. Inaenda tu hivyo, ni rahisi sana. Sawa. Alafu inaenda tu hivyo, ni rahisi sana.
Sasa ukishafanya mazoezi taratibu taratibu kabisa, yaani unapokuwa unafanya mazoezi baada ya kuchukua video yako, fanya mazoezi taratibu kabisa, afu baadaye ndio unaanza kuongeza tempo, vidole vikishaelewa wapi vinapita. Kwa hiyo dun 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 dun, alafu dun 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 dun, alafu ndo unakuja kuiunganisha sasa, dun, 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 unaanza kupandisha tempo kidogo kidogo, ukishaielewa dun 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 dun. Hivyo hivyo unakuja unapandisha tempo mpaka tempo unayotaka. Mungu akubariki, tuko pamoja. Ni mwendo wa kujifunza mpaka kieleweke. Mungu akubariki sana.